Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu amenihurumia, ni Mungu tu amenipigania, ni Mungu tu amenishindia, ni Mungu tu amefanya mlango, ni Mungu tu kanitetea, ni Mungu tu amenishindia, ni Mungu tu. Wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje, wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza.
Both of the Department of Religion, Theology and Philosophy at Maseno University. Doctor of Philosophy in Kiswahili, title of thesis, Response and Coping Mechanisms That Shape Social Resilience to Food. Doctor of Philosophy in Linguistics, Abaya Ruth Nyambeki. Title of thesis, The Pragmatics of Politeness Strategies Among Maasai Mara University Students and Staff. Supervisors, Professor David Ogoti Ongarora and Dr. Lilian Achieng Magonya of the Department of Linguistics and Literary Studies at Maseno University. Akuno Lydia Adhiambo, title of thesis, Political Metaphors in the Portrayal of Corruption in the Daily Newspaper. Supervisors, Professor Pamela Olo and Dr. Lilian Achieng Magonya, both of the Department of Linguistics and Literary Studies at Maseno University. Shumilla Petronilah Mutenyi, title of thesis, Effects of Land Use, Land Cover Changes on Land Quality in Khwisero Sub-County, Kakamega County, Kenya. Supervisors, Dr. Irene Nzisa Mutavi and
Has done it.
Finally, finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
Chineke mela ya eh.
Finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
I say finally, it's now a testimony. It's now a testimony. Finally, it's now a history. I say it's now a history. Finally, He has done it. What my mama could not do, the Lord has done it. What my papa could not do, the Lord has done it. What my friends could not do, the Lord has done it. What my lawyer could not do, the Lord has done it. What my doctor could not do, the Lord has done it. Hey, the Lord has done it.
Finally, finally, finally.
Title of thesis, Influence of Covariate Shocks on the Doctor of Philosophy in Fisheries and Aquaculture, Outa Nicholas Otieno. Title of thesis, Of Participatory Forest Management Practices to Forest Cover and Livelihood in Lembus Ecosystem, Baringo County.
Parents and guardians, and family and friends. Now, distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm delighted that we are again able to celebrate the culmination of a year of hard work, sacrifices, and dedication to excellence at Maseno University. The 25th ceremony
For quality. Globally, the premier institutions, Harvard, Oxford, the University of Tokyo, grew because they aligned rigorous academics with strategic infrastructure. Maseno is doing just the university evolved from
Through all the trials, we've reached the gold. Our dreams are the treasures we proudly hold. This is our time, our moment.
Shine, the future is bright, the world is divine. Together we stand in this grand design. The dreams we hold will always align. The lessons we've learned, the bonds we've made, the love and guidance that never fade. With every challenge we're unafraid, for its grand design, the dreams we hold will always align.
Lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Na tuamini tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo hii kwa ajili ya shahada ambazo tumepata katika familia hii, katika chuo hii. Tunakuomba Baba, tunakushukuru umewalinda wamefika wakati huu. Tunakuomba pia wanapoanza mambo yao mapya, tunaweka mikononi mwako. Hata hapo wenye wamefika hapo wote Baba, naweka mikononi mwako. Tunapoanza na tumaliza na wewe. Sala kwenda kula. Mungu utubariki sisi na chakula chetu, tupate nguvu ya kutumikia vema kwa Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations. Oh, congratulations. See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ that you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, For you, and you will come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a new song of praise.
One day.
God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you. God has sent me to you.
Mungu ni mwema na kila wakati. Ndiyo, nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Hata nimejua ya kwamba tuko ndani ya kanisa. Nasema kanisa hili, wageni wetu wa heshima wako hapo wengi, na mtoto yangu na wageni mlioalikwa, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza kwa upande yangu nina furaha nyingi. Nasema asante kwa mtoto na wenzako kwa siku ya leo hii. Na mjue mahali mko hapo, hiyo nafasi muilinde sana. Mmesikia vile nimesema? Hiyo nafasi mfanye namna gani? Muilinde. Ujue ukipewa kitu lazima uitunze. Mmepewa shahada, ndio kazi imeanza. Na tungependa Mungu amlinde, Mungu amsaidie. Sina mambo mengi. Huyu ni shemeji yangu, huyu ni mtoto yangu. Ninaitwa Francis Bushuru, nikiwa katekista wa kanisa la Lubao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Every step we take, a story unfolds. The strength inside us, brave and bold. Through all the trials, we've reached the gold. Our dreams are the treasures we proudly hold. This is our time, our moment to shine. The future is bright, the world is divine. Together we stand in this grand design. The dreams we hold will always align. The lessons we've learned, the bonds we've made, the love and guidance that never fade. With every Lay. This is our time, our moment to shine.
Siku ya leo na graduates wetu. Asanteni sana graduates kwa kusoma sana. At least mmetuonyesha njia, si ndio? Kuna hapa watu rika yote, watoto, wakubwa. Si tumeona tunaweza soma up to whatever age you want. So kwa vijana, tafadhali tusome. Sisi wengine wa mama pia tusome, si ndio? Asanteni sana. Mimi naitwa Brenda Imoli Emmanuel Aluka Lubanga. Sisi ni co-wives, tumeoleka kwa muda mmoja.
Hamjambo wote. Kwa majina naitwa Becky Enako. Petronila ni my co-wife.
Halo. Hamjambo. Asante. Sasa mimi yangu lazima ni kuna ile ya nini?
Kutoka kule chini umenipandisha juu, umenipendelea zaidi. Nimepita milimani, kashuka mabondeni, sijaona kama wewe. Nilipokata tamaa ukanipa nguvu ya kuendelea zaidi. Nimepita milimani, kashuka mabondeni, sijaona kama wewe. Kwa wengine ni kawaida kufika hapa nilipo leo, ila kwangu ni muujiza na kushukuru. Ilinigharimu sana kupata nilivyo navyo, ila kwangu ni muujiza na kushukuru. Ndio maana nasema haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, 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 mimi siwezi.
Haya, haya. Eh? Haya, wageni wa heshima. Na wasalimu wote, hamjambo. Hamjambo tena.
Hatujambo.
Sasa mimi na make history. You know, when you make history, you have to be happy. Kwanza, kwa hii hall, we have a generation that is graduating. Jackie kuja. Akaje tu. Wapi yule mwingine? Nani? Kuja. Kuja.
Graduate.
Graduate, kuja.
Kuna mwingine huko. Kuja, kuja. Kuja.
George ako wapi?
Na ule mwingine ogopa Mungu ako wapi?
Sasa I'm making history. Na ukisema niliposikia wimbo ikiimba mimi siwezi, lakini ni mkono wa Bwana. Huyu hapa ni mtoto wa kazini yangu George. George ameenda wapi? George, mama yake na baba yangu ni tumbo moja. Kwa hivyo ananiita Jack. Huyu hapa ni mtoto wa mtoto wa shangazi yangu. Yaani mama yake Ndio kazini yangu. Na ni kazini yangu amezaliwa na shangazi yangu, baba yangu tumbo moja.
Moja.
So huyu ni mjukuu.
Wow.
Huyu ndio kidogo nimesahau.
Huyu ni mtoto wa my supervisor.
Huyo naye ni mtoto wangu na mimi ni mama yake.
Supervisor. Yes. Yes. Sasa niguzie kidogo tena. Baba yake alipomaliza shule, mimi nilikuwa nafanya kazi. Nikavuruta, nikafanya nini? Nikaweka kazi. Nikafundisha kazi, nikamwambia anza familia. Kwa hivyo akapatikana. Ya? Mama yake naye walikuwa mbali, lakini naye nyanya yake we were very close. Hata akikufa sisi tulienda huko. Yeah? Lakini very close family members. Wakikwama pia in a way also we were there for them. Clap for her. Now, ni keti sasa. Keti. Mimi nimezaliwa kwa familia ya watoto 18. Kwa familia ya watoto 18.
18.
Na kwa wale watoto 18, mimi ndio nilichapa sana kushinda mtoto mwingine yoyote. Naona ile kichapo ya mzazi anakuchapa kumaanisha anataka kuchapa. Mimi ndio nilichapa zaidi kushinda watoto wengine. Mpaka nikafikiria wazazi kuna kitu wamechukia kwangu ama ni kunichukia wamenichukia. Lakini wakati ulifika nilipokuwa natoka primary, nilipigwa sana nikiwa primary. Lakini nilipotoka primary macho ikafunguka. Macho ilipofunguka nikawa nao kwa hao watoto 18, mimi ndio niliishi na baba yangu zaidi kuliko hao watoto wengine. Yaani one on one. Na baba yangu nikikaa naye nikiwa high school, alikuwa every graduation Nairobi University tunaenda tunasimama kwa fence. Wakati huo ilikuwa tu ni four universities na president ndio anafanya kila kitu, na kama huna invitation unakaa huko. So every time we will go na hatuna relative, but he will make sure ananilazimisha kwenda. So every graduation for the 6 years I was in high school, zote nilienda. Now, nilipoanza kufikiria ni kwa nini mzee kila mara every time kuna graduation Nairobi University lazima anichukue anipeleke. Nikaja nikagundua huyu mzee anataka niende university. Nikatia bidii but sikumake it. But I thought hiyo haiwezi nizuia kufika university. So I decided to sacrifice my life to make sure that instead of one degree, I get several degrees. Si ndio? The degrees I have achieved now, tukiweka sasa hizi zote pamoja, is not less than 14. Piga makofi. It's not less than 14. Sasa ikafika wakati naona kijana na nikachukua nikaketi naye tukaanza maisha, tumeishi tukaibizana. Walisema the first degree alisema the sky is the limit.
Kasema okay, sasa tujaribu hiyo limit, tunasonga, sky ikisonga na wewe unasonga, si ndio? So she has made us proud today. She is the first person in our clan kupata the title doctor. In the clan we have people wengi wengi walikuwa kwa masters. We have very senior people, government, kuna wale wako in some private sector, lakini wengi wamekwama kwa masters. But sasa he has come in na ameset a new record. Kwa hivyo tena mimi husema mimi ni dream zangu Mungu anabariki, na anasema I know in the next 15 years I'll be having 3 professors. Na naomba tu kama Mungu atanisaidia nifike pale nione tu 3 professors, only 3 kwanza, hao wengine watakuja kama nishaenda, si ndio? Yeah, I know I'll try to make it 15 years. So in 15 years, now she has shown us the way. I know my last born is listening. Junior ako wapi? How many are still in the university? Hebu simameni tuone. Wale wangali kwa university kwa hii clan. Simama, ama uweke mkono juu. Aha. Martha, where is Martha? Aha. Aha. Aya, mwingine ndio huyo. So we are moving. We are moving as a clan. We are moving, tunaongea pamoja. I'm still following, pursuing what mzee was showing me. Hata hii nitapeleka niende nimwambie mzee, shika kwa hii, tunaona ulinielekeza. Lastly, wakati nilimchukua na kuchukua kama kwa undergraduate na nikamuhimiza aendelee kusoma, the community, our neighbor alioa, and I think it's your uncle, Your uncle alioa msichana akapeleka Regi Teachers College. Sasa alipo siku ya graduation ilikuwa siku ya kufuata huko na kwenda. Baada ya kumlipia na kufanya kila kitu, akamwachia huko na akaendanga, sijui alienda na watoto ama. So community kama hey, peleka mwanamke kusoma akashinda kidogo, si atatoroka aende. Lakini nikajibu nikasema fine, mwanamke akisoma akushinde na aende, kama huyu sasa, si akinitoroka atatoroka mtu mmoja, lakini hawezi toroka watu watatu, si ndio? Akinitoroka atatoroka mtu mmoja mimi, lakini hatatoroka huyu na hatatoroka yule. Sasa atakuwa ametoroka kweli?
Hapana.
So nahimiza wale wako hapa, kama wewe huwezi, jaribu kusukuma wale wanaweza wafanye nini, waende.
Waende.
Na kama wewe unasukumwa, fanya nini? Jisukume ufanye nini?
Waende.
Uende, una bahati, si ndio? Kwa hivyo mimi I would just want to congratulate you graduates. You have made me proud. Before I die, even when I go to heaven, I'll tell God, you know you answered my prayer. Thank you very much.
Habari zenu?
Nzuri.
Tumefurahishwa sana. Tumefurahishwa sana kwa familia kuwa na daktari. Kwa majina yangu ni Emmanuel Lwanga. Mimi ni shemeji ya Petronilah. Hao sijui kazi ama ango Na grandfather sijui ni hapa.
Uncle na grandfather.
Lakini nimefurahia sana kukuja hapa leo witness the conferment ya hawa mahafali. Mimi nachukua fursa hii kusema asanteni sana kwa bidii yenu. Muendelee kusoma profesa, muendelee kusoma upate PhD hata wewe, upate PhD hata wewe. So ninawashukuru sana kwa kukuja kuwitness haya yote, na ninasema asanteni sana, asanteni sana. Kwa hayo machache nasema asante.
Nasikia watu wanaongea kwa Kiswahili na mimi hata sijui Kiswahili. Niongee yoyote. Friends and family of Shumila, I'm very happy to be here today to celebrate this great achievement that Shumila has. And we are not just celebrating the achievement, but we are celebrating Shumila for doing all that work. As those of us who have gone through education know, learning is not easy, and especially reaching the level where she has reached now. I'm very sure that for her to reach here, she has had a lot of sleepless nights. I don't know whether people have sleep. Do you have sleep? No. So she has had late nights. Maybe it has caused her conflicts with her family members and friends. That sometimes happens. And sometimes she has also faced a lot of rejection in the work that she's been doing. So for us to be able to even reach at this particular point, we go through a lot of, can I call them heartbreaks? You do your work so well, you are so proud of it, but then when you take it to somebody to read it, they make you feel like you have done nothing. So for her to be able to reach here, it has taken her years. And I'm very happy that she has done it in record time. So you have taken like 5 years. 5 years is good. There are those who take 10 years. There are those who give up along the way. So for her to be able to reach this particular point, it is a very big achievement. It takes a lot of courage. It takes a lot of patience. And it takes a lot of sacrifices. I fellowship with Shumila in the same church, and we are in the same jumuiya, and I can proudly say that she is my friend. So even as we celebrate her achievement today, and we celebrate her, I must say that I am very proud of you. And as she knows, I don't like calling people Daktari, and I don't like being called Daktari. But for once I will call you Dr. Shumila, and this is the last time I will call you Dr. Shumila. Thank you so much. And congratulations. So for me, she will always be Shumila, and there will be no doctor attached to it. But for today, because she's celebrating a big achievement, we congratulate her and we wish her well. And I hope that this will be the start of something that is amazing, and that this will open for you doors that you are hoping that you will get into. And we appreciate God for giving her even this chance to be able to take up this opportunity and see it to the very end. Thank you so much for coming. Thank you so much for celebrating with Shumila.
Nawasalimu nyote, hamjamboni.
Hatujambo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya kufana sana, na Rabuka amepata kutumikia siku hii kuona yale aliyokuwa ameyatarajia na kuyapanga kulingana na mapenzi yake. Katika siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu haswa kwa kutusaidia sisi kama wanagenzi katika chaplaincy ya Maseno kuwa hapa na kujumuika nanyi katika kusherekea hii hatua ambayo kiongozi wetu ambaye amepata kuhitimu na shahada ya uzamili katika masuala ya pata kuingilia katika kindakinda, utapata kutambua kwamba amejikita katika masuala ya uratibu katika mambo ya taaluma mbalimbali, na pia kwa wale ambao wamepata kuhitimu na shahada zile za viwango vya Tunawashukuru pia na tunawaona kama mfano mwema kuigwa. Tunasema tutapata kufuata nyayo zenyu na Mola azidi kuwabariki. Asanteni.
Mungu ni mwema kila wakati. Habari za jioni. Nimeshika nini kwa mkono yangu? Kitambaa. Nimeshika nini kwa mkono yangu? Kitambaa. Nilikuwa nimekaa kwa ile kiti nikitazama huyu msichana vile amekaa hapo, machozi yananitoka. Nimepanguza machozi pale, na nikiwa kwa jukwaa huko nilipanguza machozi, na ni machozi ya furaha. Sio kila kitu, kila siku unaona mtu anatoa machozi unafikiria ako na jambo, ako na shida ama ako na stress. Unajaribu kukumbuka yale yenye Mungu amekufanyia, yale yenye umeona mtoto wako, mwenzako, rafiki yako akipitia. Badala ya kufungua kinywa waambie Mungu asante, machozi yanatoka moja kwa moja. Hivi leo nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Dr. Irene Nzisa Mutavi Wafula kutoka Department ya Geography and Natural Resources Management, Maseno University, in the School of Arts and Social Sciences. Our dean is Professor David Ogarora, and my department is one among 11 departments in Maseno University in that school. Nimekuwa Maseno kuanzia 2003 kama mwanafunzi. Nimeingia kwa system ya Maseno 2010. But vile nimekuwa mwanafunzi nimesoma mambo mengi sana kwa Maseno.
Nikamaliza chuo kikuu ya 4 years, nikagraduate, nikarudi masters, nikarudi PhD. So as we are talking right now, katikati yake na mimi hapa kuna miaka 9. Kuna miaka 9 tangu nivalishwe hii kofia. Na naomba muelewe ya kwamba kwa hii dunia kila upande wa maisha kuna cheo yake. Ukikutana na polisi kwa barabara, amevaa kofia imewekwa kirauni ya Kenya, unajaribu kumuongelesha, unaleta madharau. Anakuambia nini? Heshimu kirauni. Mtu amevaa hii kofia hii, hata kama unaona amekuwa mwenda wazimu kwa barabara, muheshimu na umuache tu. Manake leo nakuja kusimulia jambo yenye Shumilla amejaribu kuattain kwa maisha yake na maisha ya department na maisha yangu. For your information, ukiona mtu amevaa hii nguo, hii si dera, hii ni gown. Sijui gown kwa Kiswahili inaitwa aje? Gauni. Hii ni gauni. Na hii gauni ni mzito. Ni mzito. Na ndio unaona daktari amevua yake ameacha kwa ofisi. Ile daktari nitafurahi tu. Hii gauni wenzangu jameni, nawaambia ni mzito.
Mimi Kiswahili wameongea vizuri, wamechukua Kiswahili yote kwa midomo yangu. Dr. Irene pia ameongea, amechukua kwa midomo. Dr. Quinta pia amechukua Kizungu yote. Sasa sijui niongee Kiluhya ama gani. Naitwa Molly Ali. Shum is my friend. I'd like to call all the friends. If you know you're here and you're a friend, kindly kujeni, introduce yourself. Aya.
Hamjambo wote, hamjambo tena. Nikisimama hapa nina furaha sana na sina mengi ya kusema, ni furaha tu. Wale wote ambao mmeweza kuitikia wito mkafika, nasema asante. Jambo la kwanza, ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajua kwamba si rahisi namna kila mtu alivyoongea hapa, na sana sana mwelekezi wangu Dr. Irene, mambo hayakuwa rahisi. Namshukuru Mungu kufikia hapa mahali nimefika. Pili, kuna watu wawili ambao hawamo humu duniani, na huku kusoma kwangu kumetokana na msukumo wao, hata kama hawako hii dunia. Nadhani wakati ambapo nilikuwa nahitimu masters, nilikuwa tu nimempoteza baba yangu. Watu walifurahia wakisherekea. Hiyo siku ilikuwa yangu ya machozi, nililia sana, nililia kabisa. Hata hakuna furaha nilikuwa nayo. Kwa sababu gani? Wazazi wangu hawakuwezewa kusoma kwa kiwango cha juu.
Na nikasema ya kwamba kule kusoma hawakusoma, nitasoma yangu na yao. Na ndio sababu nimefika hapa mahali ambapo nimefika. Kwanza kabisa namshukuru baba yangu marehemu ambaye alikufa 2013 tarehe 20 mwezi wa 10 2013. Nikagraduate mwezi wa 12, miezi miwili baada ya kumzika. Naomba Mungu aiweke roho yake peponi. Pili, nashukuru Mungu sana kunipatia nafasi ya kwenda kufunza Maseno School. Hapo Maseno School nilikuwa naona watu hata wameacha TSC wanafunza hapo Maseno, lakini wanafunza university. Kwa hivyo nilikuwa nataka kujua zaidi hawa watu mbona wametoka TSC wanafunza hapa, lakini wanafunza pia university. Wote wakagraduate, ni madaktari. Kuna Dr. Apaka na kuna Dr. Nyakinda. Nikawa na ile hiari ya kutaka kufanya vitu kama wao, na kwa sababu mwalimu mkuu wa wakati huo ambaye ni marehemu alikufa mwezi wa 5 mwaka huu, anaitwa Paul Otula Agali. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Wale ambao walifunza na Mr. Otula, huyo alikuwa mtu mzuri ambaye sijawahi kuona. Sijui kama umeona boss ambaye anakuruhusu ufanye kazi na wakati huo huo amekupatia nafasi ufanye nini? Usome. Nikachukua study leave unpaid, nikaenda Nairobi kwa shule ambaye alikuwa anafunza. Akanipatia nafasi zaidi. Nilikuwa natoka Nairobi kuja classes Maseno. Ningependa sana ama nilipenda akuwe hai siku ya leo, lakini hayupo. Lakini yale aliyonitendea, naomba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Kundi la tatu la watu ni wale waelekezi wangu, nikianza na Dr. Irene ambaye ndiye mkubwa wa idara ya jiografia. Daktari, Mungu akubariki zaidi. Dr. Masika hayuko hapa, aliniambia kuna jambo la dharura ambalo limempata akaomba kuondoka. Mahali popote alipo, naomba Mungu aendelee kumbariki. Nina wazazi wangu hapa, nina mama yangu, dada yake na nina mjomba. Maombi yao, heri zao njema na kunitia moyo, nashukuru sana. Sitawasahau wenzangu ambao tunashiriki nao kwenye jumuiya, kwenye kanisa. Nashukuru kwa kufika. Mungu awabariki sana. Dr. Quinta ambaye ni rafiki yangu na pia mwanajumuiya mwenzangu. Kuna Judith pale ambaye tutakuwa na harusi yake hivi karibuni. Nimeshukuru sana. Mungu awabariki kwa kusimama na mimi na kunitia moyo. Kwa watoto wangu wengine hawako hapa, nina watoto wengi tu wako nje, lakini kuna wawili ambao wako hapa. Austin simama, ako Kisii University. Yeye alishaniambia anataka kuwa kama mimi. Kwa hivyo najua kuna daktari mwingine atakuja baada ya kufanya masters ataendelea. Angela ako wapi? Angela ndio huyo. Angela yeye alisema anataka kuwa medical doctor, ndio huyo hapo. Asanteni sana watoto wangu kunivumilia. Nadhani Daktari Quinta alisema hapa, wakati unasoma utakosana na watu. Nimekosana na watu kwa sababu nimepewa deadline na huku watu wengine wanataka uwashughulikie, haiwezekani. Naomba mnisamee, haikuwa kupenda kwangu, ni kwa sababu ya masomo ambayo nilikuwa ninafanya. Kuna baba ya watoto wangu hapo, nimesikia akiongea, si ndio? Na Mshukuru sana mtu kukupatia nafasi uachane na kila kitu ya nyumba ili usome. Huyo si ni mtu mzuri? Si ni mtu mzuri? Namshukuru sana, Mungu ambariki, na naomba ya kwamba nitakuwa kielelezo chema kwa familia, marafiki na kila mahali ambapo nitatembea. Karo ako wapi? Karo, huyu msichana naishi na yeye. Amenivumilia sana nikifanya mambo mengi na sirudi, nimeenda sijui wapi, nimeenda library, narudi kuchelewa. Asante sana. Watoto wangu mkae chini. There is one person ambaye nataka kushukuru na ningependa aseme neno moja. Vincent is our last born brother. Hebu simama. Huyu ndio kitinda mimba wetu. Sasa mimi niko mbele huku na yeye ako huko. Sasa kuna watu hapa katikati. Lakini ule ushirikiano, huyu ni mtoto mdogo, alizaliwa nikiwa form 1 by the way. Form 1, mimi nikiwa form 1 ndiye alikuwa anazaliwa. Ile support huyu kijana amenipatia hata siwezi kueleza. Naomba tu Mungu aweze kumbariki, amrudishie yale yote ambayo amenipatia. Mimi salimia watu hata kama hautasikika.
Kama vile mmesikia, mimi naitwa Vincent, mimi ndio last born. Huyu ndiye amenilea. Wanasemanga first born ndio deputy parent. Nakumbuka nikijoin first year nilikuwa nimechagua course yangu. But yeye alipiga simu akasema kama umekuwa mwanaume fanya hiyo course, lakini kama unataka tukusomeshe fanya chenye sisi tunataka. So venye alinifanya hivyo, at least nilisoma, na support yake ndio imenifikisha mahali niko hapa. Advice zake ndio zimenifikisha mahali niko hapa. Wao wanasema ukitaka kujua mahali boma inaenda, angalia first born. Huyu first born ndiye amekuwa taa yetu. Mimi vitu mingi nimekuwa nikiangalia zake, napata njia zake, chenye alikuwa anafanya nilikuwa nafanya, lakini hapa kidogo ndiye amenipiga chenga. Sijui kama nitafika hapa, lakini Mungu akijalia nitafika. Congratulations my sister.
Kwa kumalizia, na dada zangu wengine hawako hapa na other brothers, na washukuru in absentia, wamenisaidia. Mungu awabariki sana. Na kabla sijaketi chini, hawa wasichana wawili naomba nijue kielelezo kwenu. Nasema sasa, kwa hivyo inawezekana. Na hapo sasa, subiri tu kidogo, nipatie hawa nafasi na wazazi wao, alafu tumalize na hiyo topic. Asanteni sana. Dr. Shupila ni Nieta. Wengine wanaita aje? Oh, mwalikwa wangu na hawa warembo. Huyu ni mtoto wangu, huyu ni mjukuu. Sasa hapa tuna represent na ningependa kualika wazazi, kianza na mzazi wa mjukuu hapa aongee kidogo na tuendelee.
Hamjamboni. Mimi kwa majina naitwa Doreen na mimi ndio mama ya huyu. Nimeshukuru sana.
Hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Mary Ndaya. Mimi ni mzaliwa Ugenya, nikaolewa Lego. Sasa vile nimesimama hapa, huyu ni msichanangu na huyu ni mjukuu wangu.
Toroka, amekataa kukuwa babu. Sasa sisi tutamwakilisha. Mimi ni huyu ananiita Shosh, lakini sijakubali hiyo jina, nitakubali juu amejaribu. So nawatakia wote mazuri wakiendelea kutafuta kazi. Asante.
The Lord has done it.
Finally, finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
Chineke mela ya eh.
Finally, finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
I say finally, it's now a testimony. It's now a testimony. Finally, it's now a history. I say it's now a history. Finally, He has done it. What my mama could not do, the Lord has done it. What my papa could not do, the Lord has done it. What my friends could not do, the Lord has done it. What my lawyer could not do, the Lord has done it. What my doctor could not do, the Lord has done it. Hey, the Lord has done it.
Finally, finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally,
I testify the Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
Woo! Chineke mela ya eh.
Finally, finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
The things that seem impossible, He has done it for me.
Finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
The things that made me to cry, oh.
Finally, finally.
Chineke mela ya eh.
Finally,
Come and join me, sing hallelujah.
finally, finally,
Come and join me, dance hallelujah.
finally, finally,
Come and join me, give him all the glory.
finally, finally,
He has done it again.
finally, finally, finally.
Finally, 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 finally. Come and see what the Lord has done. No. Come and see what the Lord is doing. Eyes have not seen, ears have not heard. He has changed my story. Finally. He has opened the prison gate. He has turned my life around. From zero to hero. Come and see what the Lord has done. No. Come and see what the Lord has done. No. Come and see what the Lord is doing. Eyes have not seen, ears have not heard. He has changed my story finally. He has opened the prison gate. He has turned my life around. From zero to hero. Hey! I said the Lord has done it.
Finally, finally, finally.
The Lord has done it all.
Finally, finally, finally.
I said the Lord has done it all. He has done it.
Finally, finally.
Chineke mela ya eh. I say he has done it. I testify the Lord has done it all. I know he has done it. I declare the Lord has done it all. I say he has done it. I rejoice the Lord has done it all. I celebrate he has done it.
Finally,
The Lord has done it all. I celebrate he has done it all. Come and join me, sing hallelujah. Yeah.
finally,
Come and join me, dance hallelujah. I say, come and join me, give him all the glory.
finally,
I rejoice,
finally, finally.
He has done it again. I know Ihe ahụ nyere mmadụ I can see.
finally, finally. Finally, finally.
The Lord has done it all. I rejoice.
Finally, finally.
I said the Lord has done it all.
Finally, finally.
The Lord has done it all. I can see. I testify the Lord has done it all.
Amenipigania, amenishindia, amefanya mlango, kanitetea, amenishindia. Wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje, wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje. Najibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu, na wajibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu. Amefanya mlango pasipo mlango, nimepita. Amefanya mlango pasipo mlango, nimepita. Kanitengenezea njia pasipo njia, nimepita. Kanitengenezea njia pasipo njia, nimepita. Mimi ndo yule ninayetetewa na Mungu. Mimi ndo yule ninayepiganiwa na Mungu. Mimi ndo yule ninayetetewa na Mungu. Mimi ndo yule ninayepiganiwa na Mungu. Mbele ya wenye nguvu Bwana kanitetea. Mbele ya wenye nguvu Mungu amenipigania. Mbele ya wenye nguvu Mungu amenitetea. Mbele ya wenye nguvu Mungu kanishindia. Ushindi wangu mimi una Mungu. Ushindi wangu mimi ni Mungu mwenyewe. Wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje, wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje. Najibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu, na wajibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu. Amenihurumia, amenipigania, amenishindia, amefanya mlango, kanitetea, amenishindia. Ajali ile iliwaua wote, wanajiuliza nimeponaje? Ugonjwa huu watu huwa hawaponi, wanajiuliza umeponaje? Familia yenu wote masikini, wanajiuliza umefanikiwaje? Kwenye ukoo wetu mipaka huwa haivukwi, wanajiuliza nimevukaje? Ajali ile iliwaua wote, wanajiuliza nimeponaje? Ugonjwa huu watu huwa hawaponi, wanajiuliza umeponaje? Familia yenu wote masikini, wanajiuliza umefanikiwaje? Kwenye ukoo wetu mipaka huwa haivukwi, wanajiuliza nimevukaje? Wanahoji nimeponaje, wanajiuliza nimevukaje? Najibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu, na wajibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu. Asiyezuiliwa na mipaka amenivusha, asiyezuiliwa na bahari amefanya njia. Ninaye Mungu muweza wa mambo yote, mimi ndo yule ninayetetewa na Mungu, mimi ndo yule ninayepiganiwa na Mungu.
Nimeshindaje? Wanauliza nimefikaje? Wanauliza nimefanikiwaje? Wanauliza imekuwaje? Wanauliza nimeshindaje? Wanauliza nimefikaje? Wanauliza nimefanikiwaje? Najibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu, na wajibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu. Amenihurumia, ni Mungu tu. Amenipigania, ni Mungu tu. Amenishindia, ni Mungu tu. Amefanya mlango, ni Mungu tu. Kanitetea, ni Mungu tu. Amenishindia.